Hamna faida, kila mtu anapaswa kujiandaa kwa ubora wake na ubora ndio utakaompa mtu mafanikio kwa dakika 90 zake.
Ahmed, mnakwenda kucheza na Constantine ambao wakati poti za michuano ilikuwa ikipangwa alikuwa ni kwenye poti namba 2. Pengine labda ukubwa wa Simba na jina title contender ya Simba inaweza ikawa hofu kwa mpinzani wenu.
Sijui yeye kama ana hofu ama hana hofu, lakini tulikuwa naye kwenye hiyo poti namba 2. Vyote kwa vyote, haya masuala ya poti, alikuwa poti 5, alikuwa poti ngapi, alikuwa kwenye hot pot. Vyote hivi huwa vinaisha baada ya draw kupangwa. Draw ikishapangwa, wote sasa mnakuwa katika level moja. Nani atakuwa kwenye ubora ndiye ambaye atakayepata matokeo. Kwa hiyo sisi na Constantine wakati draw inapangwa tulikuwa tunafanana kwa maana ya ubora, lakini tunapokuja kwenye dakika 90 sasa, mmejipangaje, mmejiandaaje, mna ubora gani? Hayo ndo mambo yanayokwenda kuamua nani apate ushindi katika mechi husika. Sisi tunamtazama Constantine kama ndio mpinzani wetu namba 1 katika kundi letu, kwa sababu yeye ana alama 3 na goli 1 na sisi tuna alama 3 na goli 1. Ili tuweze kukaa kwenye usukani wa kundi letu, hatuna budi kumfunga Constantine. Kwa hiyo ni mpinzani wetu namba 1 tunamuona. Bravos tumeshamaliza naye mechi ya kwanza, anatusubiri mechi ya mwisho baada ya kuwa tumeshafuzu, ya pili kutoka mwisho. Yeah, baada ya kuwa tumeshafuzu tunakwenda Angola kwenda kujifunza Kireno. Sfaxien bado hatujakutana naye. Kwa hiyo bado na yeye hatujamuingiza kwenye listi ya upinzani wetu. Lakini kwa sasa mpinzani wetu namba 1 ni Constantine, na tarehe 8 takwenda kuamua nani mbabe wa kundi. Mpaka sasa bado hatujapata nyampala wa kundi letu. Kwa tarehe 8 ndio tutampata nani nyapala wa kundi letu. Yeah.
Wakati sasa mnaondoka, mashabiki wa Simba watarajia kitu gani hasa huko mnakokwenda?
Mashabiki wa Simba wategemee furaha. Tunakwenda kupambana na lazima watambue kwamba vita ni ngumu kweli kweli. We are going to face a very very tough war. Mechi ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana. Lakini whatever the result, haipaswi kumdisappoint shabiki yoyote. Tukipata ushindi tunafurahia. Tukipata ushindi wa goli 1 tunafurahia. Tukipata sare tunafurahia. Hata kwa bahati mbaya ikatokea tumepoteza, vile vile tunafurahia, kwa sababu tunakuwa tumepoteza mchezo mmoja kati ya michezo minne ambayo tumebakiwa nayo, tena tumepoteza ugenini. Kwa hiyo nguvu kubwa ya wanasimba wanapaswa kuielekeza tarehe 15 siku ya Jumapili katika mchezo wetu wa Sfaxien. Huo ndo mchezo ambao utakwenda kuamua hatima yetu sisi kama wanasimba. Kwa mfano tumerejea kutoka Morocco, kutoka Algeria, hatuna pointi. Hatujapata pointi, maana yake tumebakiwa na zile zile 3. Nafasi ya kuongeza pointi nyingine kufikia 6 ipo tarehe 15. Kwa hiyo wanasimba, na mashine ya kuongea naondoka kuelekea Algeria, nikiwaachia ujumbe ya kwamba wanapaswa kujiandaa na mechi ya tarehe 15. Na niseme wazi kwamba mechi ya tarehe 20 ngapi ilikuwa ile? 27, mashabiki hawakuwa wengi sana uwanjani. We understand kwa kuna masuala ya uchaguzi na vitu kama hivyo, plus siku yenyewe ilikuwa katikati ya wiki. Mechi ya tarehe 15 itakuwa ni Jumapili na hakuna masuala yote ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mechi ya tarehe 15 mashabiki wa Simba tunapaswa kuja kwa wingi uwanjani siku hiyo. Hiyo ndio mechi yetu ya kwenda kuamua mustakabali na hatima yetu ya mnyama kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunaondoka, lakini huo ndio ujumbe wetu.